Ukikiona kibanzi kwenye jicho la mwenzako, jua basi wewe unalo boriti. Hebu toa kwanza boriti lako. Tofauti na hapo, utakuwa mshupavu wa dini, mwenye kiburi na mwenye kujihesabia haki. Lakini Yesu alitupatia mwito wa kumtazama na kujifunza kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndiyo, leo jifunze kutoka kwa Yesu. Yesu hakuwabagua wadhambi, bali alikaa nao, akawajali na hivyo akawaokoa. Alikuja kwa ajili ya wagonjwa, yaani wenye dhambi, mfano wachawi, wazinzi, wezi na wengineo. Basi tuwe na huruma hata kwa wale tunaowaona hawafai, kwani bado ni watoto wa Mungu. Ni kazi yake kuwasamehe, kuwatakasa, kuwabadilisha na hata hawafai kuitwa watoto wa Mungu. Basi tumwamini Yesu. Yesu atuokoe.